How are you? This is Sir Stephens na leo nimeona nimekaa sana bila kuwapigia story. So leo nataka niwapigie story vile nilikoniwa na Wamasai Tao. Actually wao walinikaribisha Nairobi. Lakini mimi nilikuwa mjinga, yani mpaka nakoniwa na Masai. Anyway, so this the mwaka ilikuwa 2010, nilikuwa nimeenda shule, nilikuwa nafanya shule, actually si shule that much, but ilikuwa shule, ilikuwa nafanya college, yeah. Arcnet Computer College. Nilikuwa nimemaliza form 4, sasa ni my sister amenipeleka nisifanye nini computer packages. So mi nilikuwa natembea tu hiyo hapo Moi Avenue tu. Natembea tu, mi niko shughuli zangu tu, naenda kupanda gari forward nikuje Umoja. So nilikuwa tu natembea tu hivi, Wamasai wawili ndio hao wanatembea tu pia wao mahali tunaenda tu. Wanasema na hello, hello super, hello super, unajua hii tumeshinda hii pesa, sasa tutafanya aje? 200,000, 200, ilikuwa 200,000 Kenya shillings, tumeshinda hii lottery. Lottery. Sasa wanaongea tu, mimi nasikiza tu, lakini wamenicatch attention. Nikawaambia watu wangu, hello, hello, mimi naweza wasaidia sababu najua hata mimi nimesoma soma kidogo, so naweza wasaidia. Ai wewe uongo, hatuwezi wewe, hii Nairobi bwana, hii Nairobi hatuwezi kuamini. Hatuwezi kuamini wewe nini. Wakaitana kando. Mmoja akamwambia, lakini huyu kijana I think tunaweza muamini tu. Tunaweza muamini. Ni kweli? Tunaweza muamini. Tunaweza muamini. Wakakuja tena kwangu wakaniambia, aya sawa, angalia hapa. Angalia hapa. Tumeshinda 200,000 Kenya shillings. Na wakanionyesha, by the way, ukweli ilikuwa ukishinda kwa hiyo lottery umeandikwa 200,000, 200,000, 200,000, 200,000. So ilikuwa four parts. So wanasema ukiwin, ukiscratch hizo hiyo kadi, ukipata 3 digits zenye zina match, then wewe sasa umeshinda. Na true to their words, by then niliangalia 200,000, 200,000, 200,000, then moja ilikuwa 20,000. So hawa say in ukweli wameshinda 200,000. Nikawaambia ni sawa, mimi nitawasaidia. Nitawasaidia guys. Haya, sasa si nilikuwa naenda Muthurwa. Sasa wakaniambia sasa turudi. Ati mashindano mahali mtu anaenda kuchukua hiyo zawadi ni pale unaona opposite Archives. Archives ni hiyo hotel inaitangwa aje? Hilton, yeah, Hilton. Sasa tukafika hapo Archives, wakaniambia sasa unaenda pale Archives, I mean hapo Hilton, ukipanda first floor utapata a lady amevaa black na juu amevaa white. Sasa huyo ende uongee na yeye alafu atakupatia hiyo pesa. Ah, ni sawa, kama ni hivyo rahisi sana. Rahisi. So wakanipatia hiyo kadi, alafu so nikitaka kwenda hivi, Masai mmoja akasema, "Hera, hera, kuja, kuja hapa. Kuja hapa. Wewe ndugu, huyu jamaa unamwamini aje? Huyu jamaa unamwamini hivyo? Akienda pale alafu apate hiyo pesa na atoroke nayo, tutasema nini? Tutasema hapana, hapana, hera, hapana." Ai, mimi nikajam nikamwambia, "Ai, pia nyinyi kwendeni, pia nyinyi mnanibeba aje? Mnanibeba aje? Kama hamniamini mkae. Mkae, kaeni na pesa yenu kwanza, shikeni." Au jamaa akaniambia hapana, yenyewe ako na point. Yenyewe hii Nairobi. Unaweza enda hivyo upate uende upe hiyo pesa alafu fanye nini? Ututoroke. So we enyewe kwa unaona hii 200,000 sisi tutakupatia 20,000. So we zetu zitakuwa ni 180. Sisi tutachukua 180,000, we 200,000, we utachukua ni yako. Mazee, na hiyo time actually sikuwa nimeokoka, so nilikuwa na band yangu ilikuwa inaitwa Kadhambala Boys Band.
Nilikuwa nimeenda studio nikaambiwa kurekodi ni 20,000. Nikasema ah, si bana, Mungu anawatumia, Mungu anawatumia. Nikauliza, okay, so mnataka nini? Wakaniambia ile ero, ile kitu utafanya wewe uko na nini hapo utuachie, alafu uende huko ndio tukuamini, kwa sababu hii Nairobi hatuwezi kuamini hivyo. Ah, nikasema ni sawa. Nilikuwa na simu yangu hapo nikawapatia. Akasema hii simu haitoshi bana, 200,000 ni pesa nyingi. 200,000, that's a lot of money bwana. Ero, ah. I think nilikuwa na 1500 nikawapatia. Akasema hey, hii iko sawa sasa, hiyo tunaweza kuamini sasa. Hiyo tunaweza kuamini. Na wakaniambia wataningojea hapo archives. Nikamwambia ni sawa. Si mimi nika cross barabara. Nafika Hilton, wale masoja, wale magadi wanakuanga wamevaa red. Nikamwambia, nikawaelezea hiyo story yote, nikamwambia kuna Wamasai wawili wameniambia wameshinda lottery hapa na nafaa nipande pale juu first floor. Nitapata madam amevaa black na juu amevaa blouse ya white. Huyu jamaa akacheka. Akaniambia, bosi, bosi umekoniwa. Umekoniwa. Hawa wazee wanafanyianga watu hivyo. Ukweli hawa wazee wame ay, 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 ay. Na nikuangalia ile card, ile lottery card hiyo. Manzi kumbe washabadilisha. Si hata hiyo 200,000, 200,000 sasa inaonyesha different figures. Uwe. Manze nikasema sasa hii ni ujinga gani? Sasa hiyo manze nimetense. Nikarudi hapo tena hapo archives na watafuta, nauliza watu, mmeona Wamasai wengine walikuwa hapa? Ati hatujawaona. Nikaenda hapo kwa nini, kwa simu ya jamii. Nikapiga simu, pigia simu nikaambiwa, samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa. Manze I think nilitembea mguu kutoka Tao mpaka Umoja. So Wamasai mlinikon, lakini Mungu anawaona nyinyi. Nilikuwa mjinga hiyo design na waamini. Mpaka sasa 1500 yangu mmeenda nayo, simu yangu mmeenda mpaka mkatoa line. Ah, Mungu anawaona nyinyi. So na guys, chanukeni. Hii Nairobi watu walikuja kutafuta pesa, sio kazi. Thank you guys.